Mpendwa msikilizaji, karibu sana kwenye maombi yetu ya mfungo ya siku tatu ambayo siku nne ambayo tunaendelea nayo. Na leo hii basi ni siku ya mwisho kabisa ya maombi yetu ya mfungo wa siku nne. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza kwa maana unatupenda. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Umekuwa nasi kwa siku hizo tatu zilizopita. Leo hii tarehe 23 umekuwa nasi tena e Bwana. Tunajiweka mikononi mwako tukisema asante, kwa maana umetutendea mambo makubwa, magumu mengine ambayo yalikuwa ni magumu kwetu umetupitisha. Asante Mungu kwa maana unaenda kuhitimisha nasi katika siku hii maalum ya kumshukuru Mungu, kukuambia asante Bwana. Kama wale wakoma, mmoja wao alipokuja kukushukuru ulifurahi sana. Bwana Yesu, nasi pia tunajiungamanisha, tunajifunga kwenye kifungo cha kukushukuru e Bwana katika mwaka huu, mfalme wa amani. Tunaleta watumishi wote mikononi mwako, tunaenda kinyume na nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini zinazotufanya tuache kushukuru, badala yake tulalamike. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako, tunasambaratisha mipango ya adui, mipango ya mwovu Ibilisi ambayo imepangika kwa namna tofauti tofauti kuharibu mipango ya Mungu katika mwaka ujao wa 2022. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaharibu kila mpango wa adui, tunaharibu kila manuizo, tunaharibu kila ratiba ambazo zimepangika kwa ajili ya kusambaratisha huduma kwa namna yoyote, ratiba za kichawi, ratiba za kipepo, ratiba za mwovu Ibilisi, kwa jina la Yesu tunasambaratisha kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa kadri ya Luka sura 19 mstari wa 10. Nasema kwamba tazama, ni mamlaka kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa mamlaka hayo nasimama nikiwa kama mtoto wako, nikijaribu nguvu zote za giza kwa jina la Yesu, nguvu zote za nyoka, nge wote kwa jina la Yesu. Na umesema hakuna kitu kitakachowadhuru. Na haribu kila mpango ulionuishwa kwa jina la Yesu, maagano mbalimbali na yasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafuta kila hatia, nafuta kila mipango hiyo kwa jina la Yesu, nafuta mipando yote, mapango yote ya adui kwa jina la Yesu, na sambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabo shaka ya monda rabasheke rimando ribasari ya mananda rabashaka rimanda rabaseke, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kila aina, nguvu za majini, nguvu za kila aina, kwa jina la Yesu nasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, nakuja mbele zako, tunajimimina mbele zako kama watoto wako, tukiomba toba na msamaha, tukiomba rehema e Bwana, kwa namna ambayo tumekosea, kwa namna yote e Bwana ambapo inawezekana tumeenda kinyume na mipango yako. Mungu turehemu na tusamehe, utusafishe na utusakagike e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tutie tena nguvu siku hii ya leo ya tarehe 23 e Bwana, tukapate kukuona sawa na matendo yako katika mfungo huu tunapohitimisha, tukuone e Bwana kama tunapohitimisha huu mfungo huu wa Omega, tukaweze kuona upako wa Omega katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakabidhi maisha yetu, tunakabidhi huduma, tunakabidhi kazi, tunakabidhi mipango mbalimbali, tunakabidhi malengo tulio nao, malengo ya grupu, malengo yetu ya maisha binafsi, malengo ya kifamilia, malengo ya kikanisa, malengo ya huduma, kwa jina la Yesu tunaweka mikononi mwako kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu tembea nasi, Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu tupiganie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mapando yaliyopandwa kwa namna yoyote ile katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kimwili, kwa jina la Yesu. Wale mapando yaliyopandwa usiku wa manane, mapando yaliyopandwa kwenye ndoto, mapando yaliyopandwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nyama, kwenye mapando yaliyopandwa kwa njia ya maneno, mahali popote pale, nje na ndani ya Jerusalem, kwa jina la Yesu, haya mapando tunayang'oa kwa kadri ya Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 13. Umesema kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu ya mbinguni litang'olewa. Kwa jina la Yesu, kila mapando tunayang'oa sasa, tunayang'oa sasa kwa jina la Yesu. Tunang'oa na mizizi yake, tunang'oa na mizizi yake kwa damu ya Yesu. Tunasafisha kila maneno yaliyonenwa kwa namna yote ile kwa jina la Yesu, na ibilisi na mkuu wa anga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaharibu mapindo yote, tunaharibu mapigo ambayo ibilisi ameamua anaamuru kuyaachilia kwa namna yote ile kwa jina la Yesu. Haya mapigo tunasambaratisha, tunayarudisha huko alikotoka kwa Njia moja, lakini tutawatawanya kwa njia saba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunachoma vibuyu kupindua huduma kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ori masheke karabasheke rimando roboshaka, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa ajili ya mtandao. Tunajua mwaka huu tumepata changamoto ya mtandao wa simu. Simu zetu muda mwingine zilikuwa hazishiki mawasiliano, network ilikuwa ipo vizuri na mbili, network iweze kuwa nzuri kwa damu ya Yesu. Tunaleta wale ambao wanamiliki mitandao ya kijamii kali kwa jina la Yesu, wanayoyafinya mitandao mara kwa mara, wanaosimamia mawasiliano, wanaosimamia mawasiliano wa wizara wanaosimamia wizara ya habari, wizara ya habari na mawasiliano hapa nchini Tanzania, kwa jina la Yesu tunakabidhi mikononi mwako, wasio ni watu wa kufunga funga, wa kuharibu haribu mitandao, wa kufungua fungua za kuzimazima internet mara kwa mara, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rima shewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eh Bwana ama Bwana, yes. Ritabosekeremana rapo shekerebo sharamandara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Nazareti aliye hai, rimando robo shakaramandara baseke, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, rika ya mondo robo seke. Omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafungua anga, tunafungua anga ya kwanza mpaka la 81 kwa jina la Yesu. Fungua kwa namna yoyote ile, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Fungua, funguka, fungukeni enyi. Mfalme wa utukufu aingie, mfalme wa utukufu aingie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu tunayafungua, tunayafungua ulimwengu wa roho, tunayafungua kwa damu ya Yesu, maana umetupa ufunguo wa kufungua. Yes. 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 Asheke rabo shekere monda rabaseke rimando robo sekere kariamanda yekerebo shaka ya mandara seke manda yakea rimando ra shekere monda robo rikaya manda yekerebo sakaya. Bwana Yesu tembea nasi, Bwana Yesu tembea nasi. Yes. Mpendwa msikilizaji, karibu sana, karibu sana siku hii ya leo tunapohitimisha mfungo wetu wa siku 4. Mungu anaendelea kusema nasi kwa namna tofauti tofauti na kwa majira tofauti tofauti. Nimpongeze sana mtumishi wa Mungu Mariana kutoka pale Mombasa nchini Kenya kwa maombi ya jana jioni.
Ni kwa sababu waliamua kuacha
Nikaribishe sana mpendwa msikilizaji tuweze kupitia mambo mbalimbali katika siku hii ya leo. Basi leo tutaendelea na kile kitabu kile kile cha Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 11 hadi wa 19.
kwa sababu tu waliamua kuacha
Injili ya Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 11 hadi ule wa 19.
kwenye mapito unayopitia.
Kitu ambacho Mungu anakizungumza pale kwa habari ya kushukuru. Leo nitasoma Biblia mbili, nitasoma Biblia ya Kiingereza na Biblia ya Kiswahili, tuweze kuona ni maneno gani ambayo Yesu alikuwa anayaongea kwa uchungu kwa wale ambao hawakuja kumshukuru.
Kamili usiku 4 pale mpaka saa
Tasoma kitabu cha Luka sura ile ya 17
Mungu atakuwa na neno kwa ni muda kwa ajili ya kujifunza.
mstari ule wa 11 hadi ule wa 19.
Biblia visikae funza hapa. Mtumishi wa Mungu huyu kutokea Kenya
Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Moni ajili yako. Bila miti mingi tutakuwa pamoja.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10. Sikiliza, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti zao, wakapaza sauti wakisema, E Yesu mwana wa Daudi, Bwana mkubwa, utusaidie. E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipoona aliwaambia, Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akamwambia, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Soma Biblia ya Kiingereza ya The Gideons Holy Bible, The Gideons, Luke chapter 17. Luka chapter 17. Mpendwa msikilizaji, nasoma Biblia hizi mbili tuweze kuona maneno makali ambayo Yesu aliyazungumza kwa habari ya kushukuru. Luka 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Luka chapter 17 verse 11 up to 7, 19. On the way, sikiliza hapo. On the way to Jerusalem, he was passing along between Samaria and Galilee. And as he entered a village, he was met by 10 lepers who stood at the distance, and lifted up their voice, saying, Jesus, Master, have mercy on us. When he saw them, he said to them, Go and show yourselves to the priests. Biblia ya Kiingereza imeandika priest. Priest manake ni priest manake ni padre. Priest. Priest imeandika priest. Anasema go and show yourself to the priest. And as he went, they were cleansed. Then one of them, when he saw that he was healed, turning back, praising God with a loud voice, and he fell on his face at Jesus' feet, giving him thanks. Now he was a Samaritan. Then Jesus entered. Were not 10 cleansed? Where are nine? Where are nine? Was no one found to return and give praise to God except this foreigner? And he said to him, Rise and go away, and go your way. Your faith has made you well. Mpendwa msikilizaji, tunaona Yesu hapa anazungumza maneno mazito sana ambayo mimi na wewe inatubidi tuyafahamu na tuyajue, maana Mungu ana makusudio na mimi na pia Mungu ana makusudio na wewe. Kama tunavyoendelea kusoma, tunaona kitu ambacho Mungu anatufunulia, anatuambia kwa habari ya kushukuru, kwa habari ya kumshukuru. Wewe umemshukuru Mungu kwa kiasi gani kwa kitu ambacho amekufanyia? Binadamu hatuna desturi ya kushukuru. Hata kama upewe kitu gani, ni wengi sana, ni wachache sana, kati ya 10 ni mmoja tu ambaye anaweza kusimama na kumwambia Mungu asante kwa matendo yako ulionifanyia.
Hii ni hulka ya kibinadamu, ni uhalisia wa binadamu alivyo. Tunaona hapa Yesu anashangaa, walikuwa wakoma 10, lakini ni mmoja peke yake alikuja kumshukuru Mungu. Je, mwaka huu unapoisha umemshukuru Mungu na kumwambia asante? Mwaka huu unapoisha umejipanga kumshukuru Mungu kwa namna gani? Tunapomaliza mfungo wetu siku hii ya leo, unamshukuru Mungu kwa kiasi gani? Kuna vitu ambavyo umeviona katika mfungo huu wa siku 4. Kuna vitu ambavyo Mungu amekufunulia, kuna namna ambayo Mungu amesema nawe kwa namna tofauti tofauti. Je, umemshukuru kwa namna gani? Inawezekana pia Mungu hajasema na wewe, lakini bado unaona kama hauna haja ya kumshukuru Mungu. Lakini ngoja nikwambie, una haja kubwa kabisa ya kumwambia Mungu asante. Mpendwa msikilizaji, tunapohitimisha siku hii ya leo, lazima tumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya. Lakini sikuhamasishi tu umshukuru Mungu leo hii tu peke yake tarehe 23, hapana. Nakwambia kwamba katika maisha yako hata siku zilizobaki, endelea kumshukuru Mungu. Kwa kadri unavyomshukuru Mungu zaidi, ndipo Mungu anapozidi kukubariki katika maisha yako. Nitarudia. Kiwango chako cha kumshukuru Mungu kinapozidi kuwa kingi, ndipo Mungu anazidi kukubariki zaidi. Unapoacha kumshukuru Mungu, ndipo na Mungu pia anaacha kukubariki. Ndio maana mpendwa msikilizaji, sio kama nakuhamasisha, hapana, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kipo kwenye siri ya maandiko. Tulipoanza mfungo huu wa siku 4, pale mwanzoni nilizungumzia kwa habari ya kile kisa cha Yesu. Kile kisa cha Yesu. Yesu alipokuwa akihubiri katika maeneo mbalimbali, wanafunzi wengi walimfuata, watu wengi walitembea naye. Walipotembea naye, Yesu alifika mahali wanafunzi wakaongezeka, umati wa watu ukawa mwingi. Lakini mitume walikuwa na akili ya ziada, lakini akili nzuri. Walikuwa na akili ya kutembea na mikate na samaki, kwa sababu baadhi ya mitume ambao Yesu aliwateua walikuwa ni wavuvi. Wengine walibeba mikate, wengine akabeba samaki, wakazificha. Walijua safari ya Yesu itakuwa ni safari ndefu, lakini walificha ile mikate na samaki, sio kwa ajili ya wengine, hapana. Walificha ile mikate na samaki kwa ajili ya kula wao wenyewe. Mpendwa msikilizaji, tunapoangalia hiki kisa tunaona Mungu akifanya mambo ya ajabu kwa mitume. Tunamwona Yesu akiwaambia mitume, wapeni nyinyi chakula. Baada ya Petro kuendelea kusema kwamba Bwana mkubwa, tupo hapa, tuko mbele zako hapa, tunahitaji uweze kutusaidia chakula. Waage watu waende katika miji na vijiji wakajichukulie samaki, wakajichukulie vyakula ili waweze kula. Yesu akawaambia, wapeni ninyi vyakula, wapeni ninyi chakula. Mitume walishangaa Yesu alipowaambia wapeni ninyi chakula, lakini kumbe Yesu alikuwa anawajaribu. Yesu alikuwa anawajaribu, akawajaribu, akawaambia wapeni ninyi chakula, wapeni ninyi chakula. Wakasema, Bwana, hatuna kingine ila ni hao samaki, mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema, ileteni, ileteni, ileteni. Yesu alipoipokea, hatua ya kwanza aliyofanya, alianza kumwambia Baba, ninakushukuru. Sisi hapa huwa tunapokumbwa, tunapopita kwenye hali kama hizo, hatua ya kwanza tunafanya nini? Haleluya. Hebu mwambie mwenzako kama uko naye, kama uko na familia unasikiliza, mwambie mwenzako unapokutana na hali kama hii unafanya nini? Yaani kwamba nyumbani hauna unga, hauna chochote, alafu mtoto anakuletea unga, hauna hata Haujui utapikapikaje. Unafanya nini? Unafanya nini? Najua lazima wengi wetu, hatua ya kwanza lazima tuanze kunung'unika. Kama ni mtu mwenye familia, lazima aanze kumlaumu baba. We baba Neema, we baba Jaki, mbona unafanya hivi? Leo tunalala na njaa. Kwa nini hukukopa hela tukanunua unga? Kwa nini hukufanya hivi? Lazima malalamiko yanatokea pale. Kwa nini malalamiko yanatokea katikati ya changamoto? Katikati ya changamoto, kwa nini malalamiko yanatokea? Hebu muulize mwenzako, kwa nini katikati ya changamoto malalamiko yanatokea? Hata wana wa Israeli walifikia hapo. Musa alipowaokoa, walifika mahali wakamwambia Musa, kwa nini umetutoa kule Misri? Tulikuwa tunakula nyama, tunakula, tunafurahi, unakuja kutuua huku jangwani. Hawakujua kwamba Mungu ndo anawaokoa. Je, mwaka huu kuna changamoto umepitia? Kuna changamoto umepitia? Na changamoto hiyo inaweza ikawa ya uzito tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni changamoto yenye uzito wa kifedha, au ni changamoto yenye uzito wa magonjwa, au ni changamoto ya huduma, au ni changamoto ya kimtandao. Je, ilipokuwa inatokea, hatua ya kwanza ulifanya nini? Hatua ya kwanza ulifanya nini? Ulimshukuru Mungu au ulilalamika? Mpendwa msikilizaji, unapoona unamlalamikia mtu kwa sababu ya changamoto unayoipitia, ujue kabisa hapo kuna tatizo. Unapomlalamikia mtu, wana wa Israeli walimlalamikia Musa, hawakujua kabisa katika changamoto zile watakuwa wamtafute Mungu, wamlilie Mungu. Mwaka huu tumekutana na vitu vingi katika huduma, katika maeneo mbalimbali, lakini ashukuriwe Mungu, tunazidi kutembea, tunazidi kumuona Mungu. Tuko mahali hapa tukimshukuru Mungu kwa haya ambayo ametutendea. Ametutendea makubwa mno, ametutendea mambo ya ajabu, ametembea nasi, ametupigania, ametushindia, ametushika mkono mahali ambapo tulikuwa tumezama, alitunyanyua. Kuna watu ambao walinyanyuliwa katika maeneo mbalimbali. Kuna watu ambao Mungu alizidi kuwabariki kwa namna mbalimbali, na sisi pia tunazidi kumshukuru Mungu. Bwana msikilizaji, Yesu alikuwa anashangaa, anasema kwamba wale kenda wa wapi? Wale kenda wa wapi? Hakuna aliyekuja kumpa Mungu utukufu. Ni Yesu huyo. Ni Yesu. Anashangaa watu wamepona wakakimbia, hawataki tena Mungu, hawataki tena kumuona Mungu. Nyakati za sasa hivi watu wengi wanatamani wakija kwa Yesu, wakishapona, wakishaipata mahitaji yao waondoke, wakipata tena matatizo warudi tena. Hii ndio tabia ambazo bado zipo kwenye maisha yetu. Kuna wengine pia wakishafunguliwa, wakishajifungua, au wakishapata kazi, au wakishaolewa, au wakishaoa, au wakishapata na kitu ambacho alikuwa anakitafuta, anaachana na Yesu. Anamwambia Yesu, sasa kaa pembeni, mimi niendelee na maisha yangu, kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji nimeshakipata. Hiyo hali bado ipo ndani ya watu, iko ndani mwetu bado hiyo hali ipo. Mwingine akishapata kazi anakimbia kabisa, anasema Yesu sasa kaa pembeni. Hapana, Yesu anakuhitaji ushikamane naye mwaka mzima, utembee naye, kwa sababu yeye amekukomboa, Anakuhitaji uweze kuwa mche, anakuhitaji uweze kuwa mbegu kwa watu wengine, anakuhitaji uweze kupanda mbegu kwa nyingine kwa watu wengine, ili watu unapopanda mbegu kwa watu ziweze kuzaa matunda. 160, 170 na 180. Natamani kuona matunda. Yesu alifika mahali akagundua kwamba kuna watu ambao wanampokea alafu wanamwacha, akatamka maneno mazito kabisa. Hebu tusome kile kitabu cha Mwinjili kilivyoandikwa na Mwinjili Yohana. Mwinjili Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipozaa, asipokaa ndani yangu, hutupwa nje. Sikiliza hapo. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote lote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu, utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu, kama vile Baba yangu alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mpendwa msikilizaji, tunaona hapa Yesu anasema kwamba yeye ni mzabibu wa kweli. Anasema na Baba yake ndiye mkulima. Anasema kila tawi lililokaa ndani yangu hilo huzaa sana. Yesu anasema ukikaa ndani yake utazaa sana. Ukikaa ndani ya Yesu utazaa sana. Kinyume chake ni nini? Usipokaa ndani ya Yesu hautazaa sana. Hem, piga mahesabu. Mwaka huu mzima umeleta watu wangapi kwa Yesu? Umehubiria watu wangapi? Tunapoendelea kumshukuru Mungu katika huduma ya Jerusalem, kuna vitu ambavyo vimetendeka. Kuna watu wamehubiriwa, kuna watu wamempokea Yesu, kuna watu wamesoma madarasa, kuna watu sasa hivi wamekuwa kiroho na wanaendelea na maisha yao. Yesu amesema akae ndani yangu huyo huzaa sana. Tunaenda kumwomba Mungu atusaidie mwaka huu, mwaka ujao, tunapofunga mwaka huu, mwaka ujao tukakae ndani ya Yesu. Tukikaa ndani ya Yesu kama wahudumu, tukikaa ndani ya Yesu kama Wakristo, tutazaa sana. Sio kuzaa watoto wa kimwili, tunazungumzia kuzaa watoto wa kiroho. Kumbuka kuna watoto wa kimwili, alafu kuna watoto wa kiroho. Usifikiri kwamba ukiwa na mtoto au ukiwa na watoto wa kimwili ndio utahesabiwa una watoto. Hapana, tunazungumzia masuala ya kiroho. Masuala ya kiroho yanakuja kwanza, ndio unafuata masuala ya kimwili. Unapokuwa na mtoto, watoto wa kiroho wa kutosha, Mungu pia anakujalia pia baadaye kuwa na watoto wa kimwili. Lakini yote hayo Mungu pia anayatambua kwamba lazima uzae watoto wa kiroho. Unaposikiliza ujumbe huu, hakikisha unamfikia mtu mwingine aweze kujua kabisa kwamba kuna huduma inatolewa katika maeneo haya.
Hakikisha baada ya kumaliza kusikiliza klipu hii, subscribe channel hii ya YouTube ya Jerusalem Family. Na washukuru wale ambao wanaendelea kusubscribe YouTube hii ya channel. Mpaka leo hii nimeona amefika zaidi ya 712, 713 hivi subscribers. Tunawashukuru sana nyote ambao mnaendelea kusubscribe. Tunatamani Mungu atusaidie mwakani tufikie zaidi ya 1000. Kwa hiyo nikuombe sana unayesikiliza, ukimaliza kusikiliza subscribe channel hii ili uweze kuunga kujisajili kupata vipindi mbalimbali kupitia hapa YouTube ya Jerusalem Family. Penda msikilizaji, leo hatuna mambo mengi ya kuongea. Tuna mambo ya kumshukuru Mungu. Nimekusomea kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi ule wa 19. Tunaona Yesu akizungumza kwa habari ya kushukuru. Ananitaka mimi na wewe tukamshukuru. Ananitaka mimi na wewe tukamshukuru. Ana kitu kingine cha kusema ila anakuhitaji ukamshukuru. Hata kama ulikuwa umepanga kujenga na hujajenga, mshukuru Mungu. Hata kama ulikuwa umepanga kufungua biashara kubwa au kampuni na hujaanza kufungua, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, hata kwa mawazo uliyoyapata, Mungu anakujalizilisha mawazo uliyokuwa nayo na anakuwa mawazo mazuri zaidi. Unapoanza kushukuru, unapoteza network. Mpendwa msikilizaji, hebu tuangalie katika hali ya uhalisia kabisa. Hivi kama Yesu wakati amepokea ile mikate mitano na samaki wawili kutoka kwa wanafunzi, hivi kama Yesu angeshukuru kitu gani kingetokea? Nikuulize tu swali. Nikuulize tu swali kiuhalisia. Kama Yesu angeshukuru ni kitu gani kingetokea? Nafikiri utakuwa na jibu kwamba wanafunzi ile samaki ile mikate miwili na samaki, mikate mitano na samaki wawili haingeongezeka. Kwa maana kilichomfanya Yesu ile mikate iongezeke na ile samaki ni shukrani yake aliyoitoa kwa Mungu. Alisema, Baba, nakushukuru kwa maana unanisikia. Na akaombea ile mikate. Baada ya kuiteremsha tu watu wakala wakashiba. Kumbe kuna siri ya kushukuru katika maisha yetu. Kuna siri ya kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu huwa anafungua milango ambayo imefungwa. Unapomshukuru Mungu huwa anaachilia vitu fulani kwenye maisha yako. Unapomshukuru Mungu kwa kile ambacho ulichonacho, hata kama ni kidogo, ndipo anapoanza kuachilia baraka nyingine juu yako. Ndiyo maana kuna kipindi nikiwa napeleka kabla sijamjua Yesu vizuri, kwa namna moja au nyingine nilikuwa na desturi ya kupeleka maombi yangu ya kwenda kuomba maombi kwenye ibada ya misa. Sasa mimi nilikuwa naandika maombi ambayo hayaelekei kushukuru. Hayaelekei kushukuru. Kwa mfano, kuna siku moja rafiki yangu aliibiwa kitu. Akamwambia katekista, sasa naandikaje hili ombi? Nimeibiwa kitu fulani. Akamwambia andika kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na uzima, namwomba Mungu ambadilishe yule aliyeniibia redio au aliyeniibia simu aweze kuacha tabia yake mbaya na arejee kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kumbe kuna namna ambavyo Mungu anajibu maombi kwa namna unavyojieleza mbele zake. Mungu anaangalia unavyojieleza, unajielezaje mbele za Mungu unapopitia changamoto. Kumbe hapa tulikuwa ni namna ambavyo alikuwa anatufundisha kukwepa kulalamika wakati unapeleka ombi lako. Hata kama umeibiwa kitu cha thamani. Sasa rafiki yangu huyu aliibiwa kitu cha thamani sana. Hata ombi lake alivyoliandika huwezi ukajua kama aliibiwa. Huwezi ukajua kama aliibiwa, lakini aliibiwa kitu cha thamani. Lakini pale mwanzoni anasema anamshukuru Mungu kwa uhai. Mpendwa msikilizaji, hizi ni siri ambazo Huwa unapojitahidi kufanya hivi, shetani anakuambia unashukuru nini sasa? Ni kitu gani ambacho unakishukuru? Lakini ukweli ni kwamba ukimshukuru Mungu kuna vitu anavifanya. Lazima ufahamu hili. Lazima ufahamu hili. Na usije ukasahau kabisa kwamba unapomshukuru Mungu kuna vitu anavifanya. Kuna vitu anavifanya. Sehemu nyingi ambazo watumishi wa Mungu walio manabii mbalimbali waliomshukuru Mungu, Mungu ndiye aliyofanya miujiza. Sehemu nyingi ambazo mitume na manabii walionyenyekea mbele za Mungu wakiwa na wana wa Israeli sehemu tofauti tofauti, ndipo Mungu alipojidhihirisha. Ukija kwa Musa, ukija kwa kina Ezekieli, wanabii mbalimbali, ukija kwao sehemu zote walioshukuru, waliofika mahali wakamshukuru Mungu tu, ndipo Mungu alipoanza kuteremka akaleta msaada. Mpendwa msikilizaji, tunapohitimisha maombi yetu ya kumshukuru Mungu, hebu tuende mbele za Mungu tukamshukuru. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya mwaka huu. Tumwambie asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Mwezi huu tunapomaliza mwezi huu, Mungu aonekane zaidi. Mpendwa msikilizaji, kabla tujaanza maombi, fahamu kabisa kwamba Paulo alishaongea kitu kimoja kwenye kile kitabu cha Waefeso. Soma kitabu cha Waefeso pale. Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10 hadi wa 20. Anasema hivi Paulo anawaambia Waefeso hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, katika juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifungoni, kifuani na kufungiwa miguuni utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote, zaidi ya yote, zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambayo ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Tunaona hapa Paulo anawaambia wa Efeso wawe makini katika silaha. Tunaenda kumwomba Mungu pia mwaka huu tunapohitimisha mwaka unaoanza 2022, tunaenda kumwambia Mungu silaha hizi ziambatane na sisi kama wana Jerusalem, tukazivae katika mwaka ujao, ili tukaweze kutembea na Mungu katika miezi yote. Pia katika mwaka huu tunapofunga mwaka huu, tuna neno ambalo tunalisimamia, kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 6. Anasema, tangu siku ile mlipotoa watu nilipotoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba, jina langu liwe humo, wala sikuchagua mtu yoyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Tunaona Yesu, naona Mungu anasema kwamba amechagua Yerusalemu, jina lake liweze kuwa humo, na Daudi aweze kuwa mlinzi wa watu ambao amewaokoa. Kuna watu ambao Mungu amewaokoa katika mwaka huu, wanahitaji malezi, wanahitaji kuangaliwa, wanahitaji uangalizi, ili Mungu aendelee kuwaimarisha katika roho, waweze kusimama wenyewe sasa na kuomba na kumtafuta Mungu. Mungu amekuchagua wewe kuwa Daudi wa kipindi hiki, Daudi wa mwaka huu. Tunaenda kumwomba Mungu mwakani, Mungu aweze kuleta mafunuo mengine, mafunuo tofauti, aweze kuleta mafunuo ya kwake, aweze kutuongoza katika mafunuo ambayo ametupanga tuweze kutembea nayo. Mwaka huu amefanya mambo ya ajabu. Tunatamani Mungu aonekane zaidi mwaka ujao wa 2022. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako e Bwana muda huu. Asante kwa ajili ya siku hizi nne ambazo tumekuwa nazo, tarehe 20 hadi tarehe 23. Tunakuja mbele zako mfalme wa amani, tukiendelea kunyenyekea magotini pako, tukiomba rehema, tukiomba msaada, tukiomba utuwezeshe, tukiomba utupiganie, tukiomba ututetee na utushike mkono. Kwa maana e Bwana tulikuwa tumeona mkono wako, tukisema asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya kutembea nasi katika mwaka huu wa 2022, 2021. Bwana Yesu, nakabidhi mwaka 2022 kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 2, kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Mwezi wa kwanza wote tunauweka mikononi mwako e Bwana, na masaa yake na siku zake na dakika zake na sekunde zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ratiba ambazo zimepangika kwenye hizo tarehe na majira yake na siku zake na tarehe zake na sekunde zake, ratiba zote ambazo adui ameshaziratibu akaziratibu akasema kwamba ratiba hizi zitaenda hivi, kwa jina la Yesu ninazipangua kwa jina la Yesu. Ratiba ambazo adui amezipanga katika mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31, ratiba hizo nazipangua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ratiba iliyopangika mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, kwa jina la Yesu naipangua hiyo ratiba, naipangua hiyo ratiba, naipangua hiyo ratiba, naipangua hiyo ratiba, naipangua hiyo ratiba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naifuta, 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 naifuta kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakuja mwezi wa pili, tunakuja mwezi wa pili 2022, kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 na 28, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakabidhi tarehe mikononi mwako, mwezi wa pili 2022, mwezi wa pili 2022, mwezi wa pili 2022, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tembea na hizi siku kwa jina la Yesu. Tunakabidhi masaa, dakika, sekunde mikononi mwako katika jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu, tunakuja mwezi wa tatu, mwezi wa tatu 2022, mwezi wa tatu 2022, mwezi wa tatu. Sikia, sikia, una masikio, una masikio kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakukabidhi mikononi mwa Mungu, tunakabidhi mikononi mwako kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunapindua kila ratiba, ratiba mbaya, ratiba mbaya, ratiba mbaya zinazopangika kwenye vikao vya wachawi, kwenye vikao mbalimbali vinavyoendelea chini ya bahari, kwa jina la Yesu, vikao mbalimbali vinavyoendelea chini ya bahari kwa ajili ya mwezi wa pili na mwezi wa tatu, kwa jina la Yesu tunavifuta, tunafuta hizo ratiba, tunazifuta kwa jina la Yesu. Power, power, kwa damu ya Yesu tunafuta, tunafuta kwa jina la Yesu. Yes. Rako ya mandara sheke rika ya kaya mandara shangararara rika ya mandara baseke. Endelea kuomba mpendwa msikilizaji, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tunaenda mwezi wa tano, mwezi wa nne, tunaenda mwezi wa nne sasa. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako e Bwana kwa ajili ya mwezi wa nne. Tunajua kuna ratiba zinapangwa katika mwezi wa nne na adui mwovu, nasi tumemwahi. Haleluya. Rako ya mandara sheke yenderebo shaka, nasi tunamwahi, nasi tunamwahi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapangua kila ratiba ambazo zinafanyika, zilizopangika kwenye mwezi wa nne kwa ajili ya watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu tunazifuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa 4, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, kwa jina la Yesu. Rako ya mandara tunapangua ratiba zote, vikao vyote vilivyokaliwa vikaratibu tarehe fulani fulani kwa ajili ya taifa letu au kwa huduma, kwa jina la Yesu tunafuta hiyo ratiba, ratiba ya kipepo tunafuta, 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 tunasimamisha ratiba ya Mungu. Yes. Bwana Yesu, asante, asante, asante kwa ajili ya mwezi wa 4. Asante Bwana Yesu. Yes, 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 yes. Tunakuja mwezi wa 5. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa ajili ya mwezi wa 5. Mwezi wa 5 ni mwezi wako. Mwezi wa 5 2022 tunaweka mikononi mwako kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13 kwa jina la Yesu, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 kwa jina la Yesu tunafunika hizo tarehe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ratiba zote za kipepo, ratiba zote za kipepo tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta, futa kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa mamlaka tulionayo, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Ratiba mbaya za taifa, ratiba mbaya za ulimwengu, korona kwa jina la Yesu hautatokea, hautatokea tena. Mwezi wa 5 hautatokea kwa jina la Yesu. Tunakufunga, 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 tunakufunga duniani, tunakufunga baharini, tunakufunga angani, tunakufunga kwa wanasayansi, tunakufunga. Yes. Raka ya manda shaka ya mandere shaka, kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa utakaotokea Tanzania, hakuna ugonjwa utakaotokea nchi ya Kenya, hakuna ugonjwa utakaotokea bara la Afrika mwaka ujao, kwa jina la Yesu tunafuta, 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 tunafuta kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyopangika kutokea mwakani tunayafuta, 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 tunayafuta kwa jina la Yesu. Futika. Yes, yes. Bwana Yesu pita, Bwana Yesu pita. Orabashekere kayamanda yekerebo shandararara shandarararara kereka yenderebo sakayandara sheke.
Kwa jina la Yesu tunayeyusha virusi, tunayeyusha virusi vya korona ambavyo vinajipanga kutokea mwezi wa 3 na mwezi wa 5. Kwa jina la Yesu virusi vya korona tunaviyeyusha, tunaviyeyusha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakataa hali ya njaa, hali ya njaa mwaka ujao. Njaa haitatokea, njaa haitakuwepo, njaa haitakuwepo kwa jina la Yesu. Tunakataa njaa, tunakataa njaa. Oh, rika ya mandarabashaka raka ya mandarararara yekerererere. Oh, Mungu tusaidie, tusaidie mwezi wa 6 kusitokee njaa kwa jina la Yesu. Tusaidie mwezi wa 6 kusitokee njaa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tunafunga roho, tunafunga roho mbalimbali zinazojiinua kwa ajili ya mwezi wa 6 kwa jina la Yesu. Oh, rabasheke. Oh, mpendwa msikilizaji, omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Rakayagakara. Mwezi wa 6, mwezi wa 6, mwezi wa 6, 2022, mwezi wa 6, 2022. Kwa jina la Yesu tunasema na wewe. Oh, rika ya baseke, ukatoe matunda kwa jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu, tunakabidhi mwezi wa 6 mikononi mwako. Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Katika jina la Yesu, na masaa yake na dakika zake na sekunde zake, kwa damu ya Yesu. Rako ya manda yekerererere rako yorobo rako ya mandere shaka rakarabababababa rimando robo sheke. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa ajili ya mwezi wa 7, mwezi wa 7, mwezi wa 7, mwezi wa 7. Oh baba seke rima seke, mwezi wa mwisho wa serikali, mwezi wa mwisho wa serikali, mwaka mpya wa serikali, mwaka mpya wa serikali. Bwana Yesu, tembea, tembea. Mwaka mpya wa serikali ya Tanzania. Rima sheke, mwezi wa 7, mwezi wa 7 tunakabidhi mikononi mwako kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu, onekana mwezi wa 7. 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 Bwana Yesu, simamia serikali ya Tanzania na serikali nyingine, Kenya, Uganda, zinapopitisha bajeti, bajeti iweze kuwa ni rafiki kwa wananchi. Bajeti iweze kuwa ni rafiki kwa wananchi. Mwezi wa 7, mwezi wa 7 2022. Bajeti iweze kuwa rafiki kwa wananchi kwa damu ya Yesu. Yes. Bwana Yesu, nakuja mwezi wa 8. Mwezi wa 8, mwezi wa 8, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Katika jina la Yesu tunafuta ratiba za kipepo kwenye mwezi wa 8, mwezi wa sensa kwa Tanzania, mwezi wa sensa kwa Tanzania, mwezi wa sensa kwa Tanzania, kwa jina la Yesu. Raka ya mandara shekere bola mandere rako ya mandere kariamu ndaroba shekere mandara. Bwana Yesu, onekana kwenye mwezi huu. Oh, masaa yake na dakika zake tunaziweka mikononi mwako kwa damu ya Yesu. Yes. Raka ya manda kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nakuja mwezi wa 9, mwezi wa 9, tarehe 1, tarehe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa damu ya Yesu tunakabidhi tarehe hizi, Bwana, mwezi wa 9, dakika zake, sekunde zake, masaa yake, kwa damu ya Yesu tunafuta ratiba za kipepo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Bwana Yesu, tembea, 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 tembea. Tunafunika mwezi wa 9 kwa damu ya Yesu. Tunakuja mwezi wa 10, Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa 10, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa damu ya Yesu. Raka ya mandara. Mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwezi wa 10, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ratiba zilizopangika mwezi wa 10 za kipepo tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, tunakuja mwezi wa 11. Yes, mpendwa msikilizaji, usichoke kuomba, endelea kuomba. Mwezi wa 11 kwa jina la Yesu, mwezi wa 11, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa damu ya Yesu, 31, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mwezi wa 11 funguka, 2022 funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafunga ratiba za kipepo, tunazifuta kwenye ulimwengu wa kiroho. Ratiba za kipepo futika, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika. Yes, raka ya mandara sheke. Bwana Yesu, tunakuja mwezi wa 12 2022, tunakuja mbele zako. Yes, yakaramandara yekerebo shaka raka ya mandara raka ya maseke, kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 mwezi wa 12 2022. Kwa damu ya Yesu, Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, tembea na mwezi huo. Rako ya maseke, kafara zinazopangika mwezi wa 12 tunazifuta kwa jina la Yesu. Futika, futika, futika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kafara za mwezi wa 12 na mwezi wa 6 na mwezi wa 3 na mwezi wa 9 2022 tunazifuta. Kafara za mwezi, kafara za mwezi za mwaka ujao wa 2022, kafara mbalimbali tunazifuta, tunaiambatanisha na kafara ya Kristo, tunaambatanisha na kafara ya Kristo. Kafara ya Kristo ikasimame, kafara ya Kristo ikasimame kwa damu ya Yesu. Yes. Bwana Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Uhimidiwe, utukuzwe milele yote katika jina la Yesu. Tunakabidhi wahudumu wote mikononi mwako e Bwana, wahudumu wote wa Jerusalem Family, wahudumu wote wa Mungu, wahudumu wote wa kanisa la Bwana katika maeneo mbalimbali duniani humu, oribasheke, wanaotumia mitandao ya kijamii na ambao hawatumii mitandao ya kijamii, wanaofanya huduma kwa kutembea, wanaofanya huduma kwa kutumia pikipiki, wanaofanya huduma kwa kutumia baiskeli, wanaofanya huduma kwa kutumia magari. Bwana Yesu, wasaidie na wapiganie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Utukuze milele yote na uhimidiwe daima katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Na kipindi hiki cha Eko, ninamshukuru Mungu kwa ambaye mwanzo wa kipindi hapa.
Asante Bwana Yesu kwa siku ya leo katika jina la Yesu.
Ninaendelea kukutakia baraka za Mungu asikupungukie.
Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana na kutakia siku njema na kutakia maandalizi mema ya mwakani. Umekuwa nami kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kusikiliza clip hizi. Ubarikiwe sana na Bwana. Ulikuwa nami Mwalimu Simon Swai, niko hapa jimbo kuu la Dar es Salaam. Unaweza kunipata kwa nambari 0717 91 16 71 au 0689 888 663, au unaweza pia ukanitafuta kwenye Facebook account ya Mwalimu Simon Swai. Ukiandika tu Mwalimu Simon Swai utaona kwenye Facebook account, au kwenye YouTube channel pia unaweza ukaja kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Mwalimu Simon TV channel. Mwalimu Simon TV channel. Unaweza ukapitia pale ukaona pia mafundisho mbalimbali na shuhuda mbalimbali ziko pale. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Usisahau kabisa kumshukuru Mungu mwaka huu tunapohitimisha 2021 kwenda 2022. Nikaribishe sana Kwenye siku ya baadaye basi jioni saa 1 leo tarehe 23 jioni tutakuwa na mwalimu kutoka pale Mombasa, Mariana Singo, ambaye atahitimisha mfungo wetu wa siku 4. Barikiwa sana Bwana na kutakia siku njema.